Ushiriki wa mabenki kwenye uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Naibu wa Spika, riba za mabenki ni kubwa sana. Ukilinganisha tofauti ya riba anayolipwa anayeweka pesa depositor na anayekopa ni kubwa kupita kiasi. Na tumeona kwa muda mrefu haya mabenki yanatengeneza pesa nyingi sana. Lakini ni namna gani hizi pesa wanazozitengeneza ambazo zimetokana wakati mwingine na amana za walalahoi zimeweza kurudisha kwa wale watu ambao ni depositors. Nafikiri hili lijaribu kuliangalia, hizi riba za asilimia 20, asilimia 18 ni kubwa mno. Lakini lingine, unapoangalia amana, nafikiri Mheshimiwa Waziri aangalie pesa zinazozunguka kwenye miamala ya M-Pesa au mobile money ni kubwa mno. Hizi tumeziangalia vipi ya kwamba nazo zinaweza kusaidia kwenye uchumi wa nchi hii? Zinasimamiwa vipi? Nafikiri hilo tuendelee kuliangalia vizuri. Ukiangalia katika hotuba ya waziri hapa, hajaiona hiyo kama ni sehemu mojawapo ya amana tulizonazo nchi hii ambazo zinaweza kusaidia katika uchumi wa nchi yetu. Amana inayozunguka kwa mwezi mmoja ni zaidi ya trilioni 4.5, trilioni 4.5. Hizo ni nyingi mno. Chukulia kidogo tu ya kwamba unaweza kuchukulia hata 0.5 zirudi kwenye uchumi wetu, utapata bilioni zaidi ya 270. Naomba na hilo liangaliwe kwa karibu, tuweke mfumo vile vile wa kuzilinda. Lingine ningependekeza tuangalie vile vile ni namna gani tuweke usimamizi wa hizi pesa ambazo wizara zinakwenda kwenye miradi yetu. Nafikiri hapa kuna tatizo kubwa, kwa sababu kama wizara itapeleka pesa kwenye halmashauri au kwenye miradi, asilimia yote ile ikaliwa, hiyo mojawapo ni kwamba yale mapato tunakuwa tumeyapoteza. Kwa hiyo tunakuwa hatuna sababu ya kuzungumzia kutafuta mapato wakati tunashindwa kusimamia vizuri matumizi ya hayo mapato. Ukichukulia mfano kwenye halmashauri ya kwangu, kuna bilioni zaidi ya 2.5 zimepelekwa kwa ajili ya miradi ya maji, lakini mpaka leo unashindwa kuuliza ni nani ambaye anasimamia zile pesa. Maji hayatoki, miradi huioni, makandarasi huwaoni. Sasa hizo ni pesa za wananchi, ni pesa za kodi. Nani anazisimamia? Zimetoka Wizara ya Fedha, labda zimekwenda Wizara ya Maji na zimekwenda halmashauri. Msimamizi ni nani hapo katikati? Na hili nafikiri ni tatizo kubwa. Nafikiri tuweke coordination kati ya hizi wizara zinazohusika ili tuweze kusimamia hii miradi yetu vizuri.